Vile walikuwa wana loot. Tumekaa tumeona in 2 years tangu 001 governor iko hapo, looting imekuwa, but imekuwa very minimal, kwa sababu kama mnavyomjua governor 001 currently ni jamaa ambaye wa kupelekwa pelekwa, ana stand, alafu anakuanga na hiyo cowardly behavior, hawezi simama na mguu wake mwenyewe. Mnajua the previous government, county government ya Mombasa, aliyekuwa kwa kiti alikuwa kwa the master of looting. Ali understand the concept of looting taxpayers' money, the concept vile wanafaa wafanye wa loot taxpayers' money. Kitu cha kusikitisha, only few months after amerudishwa kwenye kiti, the same looting schemes zimerudi tena. Stamping of the self-help group, supplement, procurement, looting imerudi tu kama kawaida. Na wajua, kaeni chini mwelewe watu wa Mombasa, hakuna mtu, wale wako na akili zao wanafurahia the former governor kuwa mahali alipo, kwa sababu asilimia kubwa tunamtambua si kiongozi. He loots more than what he can pocket, na is there for that job, he's not there to deliver. Hiyo ni kitu tunaelewa, wale kidogo ambao tunajua. Wale wengine ambao ni vichuuzi, kazi yenu ni kulipwa, kwa sababu siamini mtu anakuwa kiongozi saa zile anakuja mpaka alipe watu ajaze kwa uwanja ndio muje. That is not leadership. Na watu wa Mombasa tusipochunga wale mazumbukuku wasojielewa, asilimia kubwa vichuuzi wataruhusu the same same people wapigiwe tena kura, waibe tena kura, na Wakenya watateseka. Kuna kitu kimoja watu wa Mombasa nafaa niwaeleze. Tangu katiba mpya ije, wafanyibiashara na matycoon waliona opportunity ya kuiba pesa ya mwananchi ya ushuru. Zamani tulikuwa tulipi ushuru, lakini kuanzia 2002 tukaanza kulipa ushuru. Ndio kukajitokeza watu tofauti tofauti wanataka faida ya hiyo pesa ya ushuru ya mwananchi. Na kwa kila county kuna tycoon ambaye yeye ndio kusema katika county government. Hapa kwetu Mombasa tunajua ni Joho family, ndio wao ndio kusema county government. Kila mtu anaingia kwenye kiti kuanzia MCA mpaka kupanda juu, mpaka wao waweke interest zao ndani. Why? Because the taxpayers ya mwananchi ndio their interest. The business they do, the tenders and everything, the stamping of self-help group from women rep office to the MP to the MCA, it's been controlled by one family. Na for that means ndio unakuja unakuta Kenya tuna suffer a lot. Mombasa tunaokota ushuru mkubwa sana. Na rais tuliyempata sasa anashindana na hawa watu, wananchi waumie. Kama rais anakaa chini, ana reason, anasema kama county government wanaokota pesa ambazo zinawatosha kufanya maendeleo katika ile government, na hawafanyi maendeleo na wananchi wanaona, na mimi pia sipeleki pesa katika counties. Na that is the reason, that is the main reason why our president, who is corrupt beyond measures, ameona that is the only way to solve issues. County nao wameona hawapatiwi pesa za kurun counties from the national government. They are not asking for those funds. Why? Because wako katika ile deal ya blackmailing. If this amount disappeared while Ruto was sitting there and watching, mimi ataniuliza nini? So all of these people, they have hitching hands. All of them, they're blackmailing each other, and that's why we are not getting the deliverance hapa chini. County government ya Mombasa inaokota pesa nyingi sana. Na our business tycoon ambao wamefanya investments katika every county, kwa sababu this one family inatawala kuanzia Mombasa, Kilifi County mpaka Lamu County. Kwale kidogo hawashikishiki kwa sababu Kwale hakukupita mtu wao ODM. That is what happens. Na when tycoons wakiingia katika county, wananchi wanasuffer sana, kwa sababu wazee wa mtaa wameshika, wamama wa nyumba kumi wameshika, Unakuja unakuta the looting of the lands, hakuna kitu kinafika huku chini, wananchi wanateseka kupita maelezo, kila mahali wameshika wao. Parastatal zote, hata wakiletwa huko na government, parastatal wote wameandikwa ni watu wamewekwa pale. Kama angalia director wa KMA, Dalu Tayari, angalia Mwaguya, they all led by one single business investor. They have to deliver, they cannot deliver beyond the liking of the person who is controlling the county. Na ndio maana munaona saa hizi katika Abdulswamad na kina Mishi Mboko na nani wamegawanyika. Kina Madam Zamzam, kina Machele, kina Mwinyi, kina Badi, wote wako upande wa Abu family. Alafu kina Abdulswamad yuko anataka kutoa mguu katika ile family, na alipojifanya anatoa, muliona resistance ambayo imemkujia. Vichuzi wako huku wote wanamfanya yeye kuwa small thing. Why? Because he's demanding for what wananchi wanataka. Kile kitu anachofanya, the investors, they don't want that. Because the minute ukideliver kwa ground, pesa yao ya kula inapotea. Munakumbuka the previous government, how they looted. They looted. Hawa watu wanaotembea, wanaenda wanasema kuhusu Mombasa Stadium, wanaenda wanafanya shida. Nyinyi munataka kuandamana, muletewe Mombasa Stadium ifanye kazi, lakini hamutaki kutaja the proper document, how much was allocated, pesa ilienda wapi, who was the previous governor on that ninio. 13 years hiyo project imestall. Governor Ali Hassan Joho alifuta hela. The contractor, ukiangalia contractor alipatiwa pesa ngapi, zingine mpaka zikawekwa 60 million ziliwekwa katika account ya mtu binafsi ambaye ni relative wa governor, zikaambiwa ni pesa za maua, za kupanda maua, 60 million, zikaambiwa zitapanda maua wapi huko. Zingine zikawekwa kwa mtoto wa dadake ambaye saa hizi anataka kiti cha Nyali. They were the accounts of disbursing the taxpayers' money. And that is what is happening. The same looting imerudi. Until when are we going to keep quiet? Until when tutaangalia Ruto is messing on the national government with his people? And here we have business tycoons who are messing the counties. Hakuna madawa, hakuna nini. Na the only thing we can sit is hate each other, doing each other, without knowing that Kenya belongs to all of us. Kenya ni yetu sote. Awe yule amekaa kwenye kiti ni wewe, mimi nalipa ushuru. Awe ni mtu wako, tunalipa ushuru. Na huyo mtu wako ndo the reason watoto wetu hawapati vitabu, hawapati madawa, hawapati nini. It's not a favor. Ukienda Kiambu ni Maina Wanjigi, ukikuja Mombasa ni Joho family, ukifika ninio county ya ninio Northeastern unakuta huko kina Aden Duale family, kina Noordin Haji family wametawala katika counties. They have made the life of the peoples miserable. Na until we reach at the table where we can tell each other the truth, we mention the truth, we wake peoples up, we are going to suffer. Because hatuwezi expect Ali Hassan Joho wa KMA ambaye ni CS to expect Ali Hassan Joho atatenda haki na hakutenda haki akiwa governor. During his regime it was looting and looting and looting. Tena looting openly. Right now munategemea CS ambaye ni wa blue economy na mining atende kazi ya haki? Is a PR. Na ndio maana anatembea akibwatabwata katika ninio, mkiona kama anafanya kazi, looting is back again. Na to the shame of everything, our own governor is using the same method to loot. We are going to share here kila kitu ambacho kinaendelea right now, because punda imechoka, my friend. We are tired. We are tired. Kenyans, munafaa mukae chini muunderstand. Hamuwezi pigia kura watu ambao hawakufanya kitu. Watu ambao they have built nothing, they are developing nothing. Alafu mkishawaweka kwenye viti, mnalipwa 200, mnaenda mikutano yao, alafu mnaanza kucomplain vitu hazifanyiki. Hii disease ya Kenya inabidi tutoe, na tuko hapa kuitoa.